Nifike bwana nikatafute hayo maisha, nikamsikilizie kakaangu hiyo kazi ambayo ananitafutia. Then nikipata wewe mwenyewe utaenjoy, wewe mwenyewe unajua nikiwa na hela. Nikipata hiyo kazi wewe mwenyewe utaenjoy. Sawa?
Sawa, nikupe maneno ya baraka.
Eh,
Mungu akusaidie katika utafutaji wako.
ndio.
Umheshimu kaka yako, mke wake pamoja na watoto.
Ndio. Ndio. Kwa hilo mama usijali, wewe mwenyewe unajua vizuri yani. Mimi mwenyewe heshima ninayo. Yani nitaishi nao tu vizuri utapenda. Utasikia nikifanya vurugu utanisikia tu, utapigiwa simu utaambiwa. Wewe mwenyewe unanijua tu nafikiri. Basi mimi mama niondoke sasa.
Sawa, nikutakie baraka njema, kazi njema. Mungu akusaidie.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante sana.
Beto Music.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nataka niende kwenye mihangaiko ya siku zote. Kwa hiyo utakuwepo hapa nyumbani sijui.
Mi leo nipo.
Basi tutakuwa tuna mgeni hapa nyumbani kwa siku ya leo.
Mgeni?
Kuna mdogo wangu anatokea kijijini kule, kwa atakuwa hapa. Nadhani kama akitokea amewahi basi utanipa taarifa, si ndio?
Sawa.
Ila nadhani nitawahi sana kwa sababu yake.
Aya, sawa. Aya.
Basi haina shida. Usisahau kunipa taarifa, sawa?
Sawa.
Haya, mimi naondoka basi.
Aya, sawa.
Sawa.
Ah, mdogo wangu.
Ah, kaka.
Vipi?
Shwari vipi ndugu yangu?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana. Na nimefika ndugu yangu.
Ah, naona umeniwahi bwana. Nilikuwa nataka nitoke hivi.
Da.
Karibu sana. Naona unarefuka hadi umezidi mimi kaka.
Ah, kawaida tu kaka. Vipi lakini?
Kabisa hapa ndo nyumbani, wazima sana hapa nyumbani.
Ah, asante sana.
Karibu sana. Muone shemeji yako, hajambo kabisa.
Mnaendeleaje lakini? Ah, haina shida.
Karibu sana.
Mama anakusalimia sana.
Mama, hajambo lakini. Mtoe mdogo wangu ile.
Ajabu kabisa.
Mdogo wangu mwisho ita.
Ah, yule anaendelea fresh, anasoma soma lakini sema yuko form 1 lakini kuna ugonjwa unamsumbua ndugu yangu.
Anasoma eti yuko form ngapi sasa hivi? Ugonjwa gani tena?
Da. Yaani ugonjwa huonekani, sema tutafute tu hela ndugu yangu ili tumweke mambo yakae sawa.
Si. Basi sawa, karibu sana nyumbani basi.
Nashukuru sana.
Haya, karibu. Wale mwita shemeji yako baba. Mke wangu. Mke wangu.
Ale mume wangu.
Njoo basi umuone mgeni hapa ameshafika.
Sawa, ngoja nivae.
Haya, wahi basi. Vipi lakini nyumbani wajambo?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Mama anaendeleaje lakini?
Safi, anakukumbuka sana.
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 Sema na muda kidogo sijaongea naye.
Ndio maana anakukumbuka yani umtafute kwenye simu.
Sema hapatikani, yani kuna muda hapatikani. Mimi mchana nakuwa niko busy sana.
Kama unavyojua ndugu yangu, mama simu yake mbovu.
Kazi nyingi sana. Ah, mke wangu. Huyu hapa ndo mgeni wetu niliyokuambia bwana anakuja, ndo amefika hapa sasa.
Abe mume wangu. Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Zaba.
Ah, nzuri kabisa.
Asante sana. Ah, kaka.
Mdogo wangu, huyu ndo shemeji yako.
Ah, kaka unajua kuchagua hizo. Hongera sana.
Kweli?
Hongera sana.
Kawaida, sijali.
Hongera sana kaka.
Sawa, karibu.
Ah, nashukuru.
Pumzika basi.
Sawa shemeji, ngoja nisaidie.
Ah, haina shida.
Karibu sana.
Haina shida, nashukuru sana.
Sawa, karibu sana eh.
Asante sana.
Karibu nyumbani.
Nashukuru.
Ingia ndani pumzika. Usijue uchovu tena wa safari.
Haina shida.
Karibu sana.
Beto Music.
Mdogo wangu. Jana.
Ndio kaka.
Vipi lakini?
Fresh kaka.
Naona angalia hiyo movie, si ndio?
Nimekubali sana hii movie, naipendaga sana.
Of course ni kali, kali sana.
Kali sana.
Sasa nina mazungumzo kidogo na unaweza kupunguza sauti kidogo.
Ndio. Ah, nigandishe au ngoja nigandishe kabisa. Niambie kaka.
Sasa mdogo wangu, kama unavyoona hapa tuna chumba kimoja tu.
Ndio kaka.
Mimi na shemeji yako hapa tunakaa kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo kwenye swala la kulala kidogo itakuwa ni changamoto. Unaona?
Ndio kaka.
Kwa hiyo kuna jirani hapa, kuna chumba cha rafiki yangu hapa nitakuonesha. Tunaenda unapumzika pale, afu asubuhi unarejea hapo kwa shemeji yako.
Hiyo haina shida kabisa kaka. Yaani hiyo haina kinga, hiyo imeisha.
Kuhusu kula, mambo mengine yote utakuwa unamalizia hapa hapa.
Ah, sawa. Kwa nalala kule asubuhi nakuja hapa kwa shemeji.
Unakuja tu hapo unapumzika.
Ah, hiyo imeisha kaka. Hiyo haina neno kabisa.
Si ndio? Unajua maisha yetu ya mjini bwana ndio hivyo, chumba kimoja.
Haina shida. Ah, mdogo mdogo, mdogo mdogo ndugu yangu.
Tunajitafuta taratibu hivyo.
Sawa kabisa.
Basi na shida unaweza kaendelea hapo na Mungu.
Ah, sawa.
Ah kaka.
Vipi ndugu wangu?
Kama kawa vipi?
Safi.
Ah, niambie kaka.
Sasa nimepata dharura kidogo.
Ndio.
Nataka nitoke kikazi.
Ndio.
Sasa nadhani tumsubiri mke wangu je nimuelezee mkiwa wote.
Ah, basi ni vyema akiwa na yeye yupo ili tuwake kwa pamoja.
Kabisa. Naona amefika.
Naye ndio huyo hapo bwana. Alikuwa sokoni. Shemeji vipi?
Ah, shemeji fresh kabisa.
Za huko sokoni.
Vipi?
Mwanangu. Safi.
Wapi ulikuwa? Sasa mke wangu pamoja na mdogo wangu nimepata dharura kidogo ya kikazi.
Abe.
Kwa hiyo nadhani sitakuwepo hapa nyumbani kwa kama siku mbili tatu hivi. Kwa nachowaomba muishi vizuri, mheshimiane. Unajua huyu ni mdogo wangu nafahamu. Kwa hiyo mheshimu kama mniheshimu mimi. Muishi tu vizuri, si ndio?
Sawa.
Mdogo wangu, shemeji yako huyo.
Haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo mheshimu kama unavyoniheshimu mimi pia.
Mimi naelewa kila kitu. Wewe usiwaze. Kwa umepata dharura emergency kikazi.
Emergency yani ni ghafla sana, sikutegemea.
Sawa basi kaka.
Kwa nadhani siku mbili tatu hivi.
Sasa huko haina shida. Huko sasa wewe unaniangalia angalizia tu basi kakazi kaka.
Kaka zetu.
Nisikae tu hapa.
Usijali, usijali. Usijali. Hiyo imeisha.
Basi haina shida. Haina shida.
Basi sawa.
Kila la heri ndugu yangu.
Haya, sawa mume wangu, nakutakia safari njema.
Aya, asante sana.
Kila la heri ndugu yangu.
Aya, sawa.
Ah, sawa.
Basi mbaki salama.
Ah, sawa sawa. Shemeji.
Shemeji.
Vipi shemeji?
Shemeji, nimekuja kuita uende ukale.
Ah, chakula kimeiva.
Eh.
Ah, haina shida. Mimi nakuja sasa hivi shemeji. Ah, sawa. Huyu shemeji vipi huyu? Mbona amenishika hivi? Ha, najua mwenyewe.
Shemeji. Shemeji.
Niambie shemeji.
Shemeji, inaonekana unapenda mziki.
Yaani mimi napenda mziki kiasi kwamba yani ikipita siku bila kusikiliza mziki naona kama vile hiyo siku haijaenda kabisa kwangu yani. Napenda sana kusikiliza mziki.
Ah, sawa.
Ah, sasa naona naenda kuoga shemeji.
Eh, naenda kuoga. Umekula?
Nikijisikia kula nitakushtua wewe usijali, lakini bado sijala, lakini sijisikii kula sasa hivi.
Sawa, chakula kipo ndani.
Haina noma, usijali.
Aya, sawa, ngoja mimi nioge.
Ah, poa poa.
Aya.
Ah.
Shemeji! Shemeji! Njoo kwanza mara moja.
Kuna nini? Kuna nini shemeji? Sasa uvae sasa shemeji.
Sawa shemeji. Tayari.
Ni shemeji.
Kuna mdudu shemeji.
Yuko hapo mdudu mwenyewe.
Huyu hapa shemeji.
Mwa mdudu mwenyewe mimi simuoni shemeji.
Shemeji. Shemeji. Njoo. Ingia.
Niambie shemeji.
Shemeji, nilikuwa naomba unipake haya mafuta mgongoni.
Hivi shemeji. Hivi hujui kabisa kwamba mimi ni mdogo wake na mume wako? Au uelewi hicho kitu? Mimi leo sikufichi, naomba tu nikwambie ukweli. Sikufichi shemeji. Yaani mimi hayo mambo yako unayofanya mimi siyapendi. Na siko hivyo ninavyofikiria. Sawa? Ukija kurudia tena, I promise namwambia blaza.
Hivi shemeji, wewe ambacho uelewi nini hapo? Ambacho uelewi nini? Uelewi mimi ninachotaka?
Mimi nikajua wewe ni shemeji ambaye mtu mwenye busara kabisa, mtu mwenye heshima zake. Kumbe hauna akili.
Mpumbafu tu.
Hey, jamani shemeji.
Ah, shemu.
Shemu.
Safi mzima?
Mimi mzima sijui umetoka wapi?
Nimetoka msele msele. Unajua tena.
Unajua shemu ulivyokuwa umeondoka nilikuwa nimekumisi.
Mdogo wangu, kwa nini nikuacha hapa nyumbani utembee na mke wangu? Ha? Kwani nikuheshimu sana mdogo wangu, lakini nilikuwa nakuamini sana, lakini umenikosea sana mdogo wangu. Kwa nini unafanya hivyo?
Lakini kaka mimi sijafanya kitu kama hicho.
Mdogo.
Lakini huyu shemeji tu yeye mwenyewe ndio alikuwa anataka.
Kaa kimya bwana, shemeji yako anaweza kushawishi wewe? Nakuuliza shemeji yako anaweza kushawishi wewe? Chukua begi, tembea.
Lakini kaka, usifanye kitu kama hicho.
Chukua begi, ondoka bwana, unanipotezea muda. Chukua begi, ondoke.
Lakini kaka, nilikuwa naomba samahani kwa sababu mimi sijafanya kitu kama hicho. Na siwezi nikafanya. Hebu angalia maisha ya nyumbani yalivyo magumu kaka. Alafu nataka unifukuze tena. Mbona sielewi kaka?
Mr. Rube, hawa ndio vijana tunawahitaji kazini.
Naam boss. Sawa kabisa.
Ameonyesha uaminifu mkubwa sana. Kama ameweza kustahimili kuyavuka majaribu na mke wako, anatufaa pale kazini kwetu.
Sawa boss.
Jumatatu alipoti kazini.
Haina shida boss, nikuelewa.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Tunashukuru pia umeweza kuonyesha uaminifu wa huyu kijana. Asante sana.
Kaka, mbona sijaelewa? Huyo ni nani kaka?
Huyu ni boss wangu huyu.
Huyo ndo bosi wako?
Huyu ndo boss wangu. Kwa hiyo hayo yote ambayo nimekufanyia shemeji yako ilikuwa ni vipimo vya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni vipimo vya kufaulu kwa ajili upate kazi. Kwa mpaka hapo kazi nimeshapata, kwa Jumatatu utaenda kazini.
Kwa nini nimefaulu kaka?
Faulu mdogo wangu.
Kumbe vile ambavyo nimefanyia shemeji ni vipimo bwana.
Vipimo hivyo.
Namshukuru sana Mungu eti.
Endelea.
Beto Music.